A man thinketh, so he is. Ukifikiria we hauna nguvu, utakuwa hauna nguvu. Manake wewe umehusika kwa kujitabiria mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Proverbs 18:21, eti uzima na mauti vinakaa kwa ulimi ya kila mmoja. Wewe fikiria mambo ya Mungu ni ya ajabu. Chini ya ulimi wako kuna kaanga mauti na kuna kaanga uzima. So wakati ukisema mimi hii siwezi, mimi ni mzembe sana. Ulimi manake sasa chini ya ulimi wako wewe umejitabiria uzembe. Hata ukipelekwa mahali kwa hoteli uchape kuku moja na chapati mbili, bado wewe utakuwa ni mzembe. Kwa sababu chini ya ulimi kuna kaa mauti na uzembe. So ni vizuri tujue kile Mungu anachotuwazia na ujue kile Mungu anachokuwazia, kwa sababu kile unachokiri kwa kinywa chako, the way you confess with your mouth, that gives a full account of you. The way you dress, ukipita barabarani, then the way you put on, the way you open your mouth, then the way you see things, that one gives you a full account. Jina la Bwana libarikiwe sana. The way you stand. Hata kuna mtu mwingine anatembea na unajua tu anasimama tu, anasimama namna hii, inatumanga message. Mtu mwingine anatembea na anakaa namna hii, hiyo inaleta message. Yani the way you do your things sends message the kind of person you are. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tukae kama David. Ni vizuri kujua wakati unasikia, yani utu wako wa ndani unakuwa negative, ni vizuri ujue the spirit of the Lord inakuwa nini katika hiyo hali unayopitia. Maanake the moment unasikiliza your emotions na useme vile mambo kwa hii unajua hapo vile kwa mimi kwisha. Hakuna watu wengine wamekumaliza, wewe umesema mimi kwisha. Kwa hiyo ukiisha usilaumu watu wengine. Ukisema mimi kwisha, hata usilaumu, sema haiko na mtu ananiroga. Wewe ulisema mimi kwisha. So kama umesema mimi kwisha, kwa nini usiishe? Na wewe umesema mimi kwisha. Yaani kwa sababu wakati mwingine ni vizuri hivi vitu vitatu, your emotion, your soul and your will, they are very important in your daily duty. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mtu kama Daudi, Psalm 27 anasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hiyo swali ni kama mtu anatafuta watu mchokoza, anatafuta watu mtaani wapigane. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Yaani nataka aone kama kuna mtu ambaye anataka kumwambia sikuogope. Yaani ngome isishuke. So what you confess, it is what you become.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Daudi alisema, nikaona Biblia hii unasoma kila siku. Na anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Which means wokovu uliye nao una mwenyewe. Kuna mahali ulitoka. Hata una haki ya kuambia shetani, huu wokovu nao niko nao. Usifikiri ni mali yako. Ukicheza na mimi nitakwambia yule alinipatia hii wokovu. Maneno kama hayo inapatia mbingu nguvu. Si wale watu wanasema shetani leo utakipata. Shetani leo dunia. Yaani Daudi alisema hapa Bwana ni nuru yangu. Hata giza imekuja na giza imeshika. Sasa nitaendaendaje? Nitaendaje? Tochi ndio hii ninapiga inaona inchi moja. Sasa nitaendaje? Nitaendaje? Haja afadhali nilale hapa kwa jirani. Bwana Daudi anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maombi yangu Mungu akusaidie ili wakati mwingine tusiwe tunafinyilika kiwango kile. Be open sometimes and tell the devil about the weapons you have.
Oh yes.
Yaani si wakati mwingine ukae kama hauna weapon. Shetani anakutishia na unatishika. Maandiko kama ugonjwa unaweza kuambia shetani, by the blood of Jesus, by the stripes of Jesus I was healed. Ni vizuri wakati mwingine kuelezea shetani the weapons that you have. Maana kama haujaambia shetani zile weapons uko nazo, hapo ndipo anapata nafasi. Hata ukimwambia shetani.
Shetani usicheze na mimi, nitakufinya, nitakukrush ile mbali. Maana hata Daudi alimwambia ala, yaani wewe unanijia na mikuki na hii, mimi sitishwi na mkuki, hata kama mkuki ni kwa wao, sitishiki. Mimi vile naona Daudi bilikimu, mimi naja kwako na jina la Bwana. Ilitimia haikutimia?
Ilitimia.
Mkuki ulifua dafu. Maana hata angefikiria Daudi alikuwa anafikiria vile alipokuwa anafukuza mapepo na kinanda, na mfalme anachukua mkuki anaazimia nitambana kwa ukuta. Rrr, mkuki ukija kudua mtu anamwambia kuna mkuki unakuja kinga. Mkuki unadunga na Daudi anaponyoka. So Daudi hakutetemeshwa na mkuki, hakutetemeshwa na hiyo vitu, alisema mimi naja kwako kwa jina la Bwana. Maana Bwana ni wokovu wangu na sina hofu. Paulo alisema kufa ni njia ya mkato. Ala, kwa hiyo kuna watu wanatamani kufa. Eh? Hivi kesho wazee seneti tumekaa ati kesho Paulo anamimi. Ala, umesikia mwana ni mimi kesho. Hivi kesho napa. Timotheo nakwambia mimi kama kuna kitu mimi imani nimelinda. Imani. Wazee kikao kimekaa hivi kesho na mimi. Hivi kesho. Bwana mimi naingia mimi. Hivi kesho nafa. Paulo anasema kufa kwangu ni njia ya mkato. Na kukaa hapa hata mkiniacha sina shida. Kuna tumutu twingine hapa hatujaambiwa habari ya Yesu, nitasema habari ya Yesu. So it is always good to tell the devil the weapons that we have. Jina la Bwana libarikiwe sana.